Ni takriban miezi 4 tangu walipokamatwa maafisa wa jeshi la polisi mkoani Mtwara wanaodaiwa kumuua mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi Hamisi mwenye umri wa miaka 25, mauaji yanayodaiwa kufanyika Januari 5 mwaka huu. Mbele ya hakimu mkadhi mfawizi Lugano Kasebera, maafisa hao wakiongozwa na mshtakiwa namba 1 Gilbert Kalanje wakaiomba mahakama hiyo kutoa mwenendo wa kesi hiyo kutokana na kukaa mahabusu kwa miezi 4 sasa. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili wa serikali Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoani Mtwara Gideon Magesa akatolea ufafanuzi wa kesi hiyo.
Uchunguzi wa kesi kama hii unakuwaga na complication, unakuwaga na changamoto kwa sababu ni makosa makubwa, ndio maana yana muda fulani ambao napitia kwenye hatua ya uchunguzi. Kusema kwamba itakamilika kesho, kesho kutwa, hiyo si rahisi, lakini tunafanya jitihada zote ili tuweze kukamilisha upelelezi ndani ya muda.
Waliofikishwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkadhi mfawizi Lugano Kasebela ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi cha Mtwara cha Zionyango, mrakibu wa polisi aliyekuwa mkuu wa intelijensia jinai mkoa wa Mtwara Nicolaus Kisinza, mkaguzi wa polisi John Msuya, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shirazi Mkupa na Koplo Salim Juma Mbalu. Kutoka Mtwara, Mariam Maregesi, EATV.